Ambao umeweza kusikiliza kwenye raundi ya pili ya MamboMseto Radio Citizen, ukiwa nami Muzade ama kupenda Mzazi Willy Tuva pamoja na malkia wetu hapa
Kadot Selly Amutabi.
na Rais wa Mix DJ Flash. Mgeni wetu ni Juma Jux, ambapo hiyo ngoma ambayo imetoka, by the way, yani iko na vitu fulani vingi tu ambavyo vinagusa sana, kuanzia kwenye mistari, melody na nini.
Yes. Kwanza hapo kwenye mistari hapo.
Wapi mstari gani unakuhusu zaidi ama uliguswa mahali?
Ah, sitasema ni gani, lakini just generally the entire song aliimba kwa sababu alikuwa anaimbia mtu ama kile ambacho alipitia. Maanake wangu wanaulizia.
What inspired your lines, your lyrics?
Yeah, considering your past life.
Hilo swali inabidi aulize Otile Brown kwa sababu
Ah,
Alikuandikia?
no, no, no. Yeye alikuja na Regina na nikamwambia, "Why Regina? Huyu Regina Otile ni nani?" So Regina anasema, "Wewe bana, you just Regina." Lakini the idea, yeye alikuwa na idea yote ya nyimbo, tunamwimbia msichana tunayemsifia, tunayempenda, lakini anaitwa Regina.
Aha.
So mimi nimeshirikishwa wimbo, basi tukaingia studio, tuko wote, basi mimi ndo ile verse kama mlivyoisikia, mimi nimedeliver tu.
ah, Jux.
Yeah. Yani unajua katika nyimbo mimi nimejiweka tu mimi, nikasema kama mfano namwimbia mwanamke ni hivyo, kama gym nitaenda fitness, I always work out.
Aha.
Sina sifa mimi. Unajua kwetu kule kuna kabila inaitwa Wahaya, ni watu fulani ambao unaweza kukutana naye ukamwambia, "Bwana, leo umependeza," akamwambia, "Hujaniona jana."
Mili.
Yaani kwamba ni watu, kwa hiyo ni tabia yao ya, kwa hiyo nikaweka mimi sina sifa na nini, it's just me, nime nini kwenye verse, that's it.
Okay, earlier you mentioned something to do with shows and the things you consider kwa kufanya show.
Yeah. Yeah.
Umefanya collab na wasanii wa Kenya sema ni wawili, Nyashinski na Otile, I guess.
Yeah.
Yeah, Nyashinski na Otile.
Is it kwamba hakuna wengine wamekuapproach pia una consider terms ambazo labda hawajazifikia, ama ni kwa nini hawa wawili waliweza kutosha vigezo vya wewe kuweza kufanya nao kazi?
Cha kwanza kabisa mi naangalia mziki. Nyashinski, to be honest, nilikuwa ni msanii ambaye nilikuwa namfeel sana tangu zamani. Alivyokuja tena ni msanii ambaye alisema kwa watu walikuwa wanasema kuhusu yeye, yani huyu ukimfuata haonekani nini, so it was so hard. Lakini nilivyotoa nyimbo yangu ya Utaniua, alitweet akasema, "Bwana Jux, hii ngoma ni kali." Sema, "Eh bwana, sasa kama mtu mimi na feel fine, this is a chance." Kweli nikamcheki, akanijibu, nikamwambia have a song. Nilivyomtumia In Case You Don't Know, alivyosikiliza akaniambia, "Bro, this is a hit song." Straight up mimi naweka verse. So it was not that difficult.
Ah.
Tukakaa, yeah.
Because everybody assumes it was very difficult.
You know, people always people and I like this about Nyashinski kwamba ni mtu ambaye ameshajiweka, ametengeneza brand yake in such a way that he's not always there, but he's rare.
Kumpata Nyashinski ngumu. Kabisa. He stands for something.
You know, when you're an artist, when you're a brand, you have to be rare and not always there.
Yeah. Yeah. Si kila mtu tu.
Unajua?
Unapatikana tu, yeah.
Yeah. So yeye amejiweka rare. He's not just always there. Hapa yuko, he's just rare.
All over the place. Uh-uh.
So watu wamekuwa na hiyo hulka kwamba Nyashinski is very difficult to find,
Yeah.
To work with.
difficult to get, difficult to deal with.
Yeah.
Have you had enough experience labda kukaa na yeye kuweza kumuelezea ni mtu wa aina gani?
Kiukweli tulifanya audio, yeye alikuwa busy, imechukua one year before hatuja release nyimbo.
Oh.
Tulifanya nyimbo, tumekaa one year ndo tumekuja kushoot music video, lakini siwezi kulaumu kama ni yeye ndo alikuwa tatizo, mimi tu nilikuwa na vitu vingi na yeye mwenyewe alikuwa na kazi zake.
Ah.
Lakini the day ambayo nimekuja kushoot huku, nimwambia, "Bwana bro, nakuja kushoot." Mimi labda nakuwa na bahati na mimi ananijibu sana, tunaongea vizuri.
Kwa WhatsApp ama kwa sababu kwenye WhatsApp wengi wanasema kwamba ngumu
No, tunaongea kwa
Blue tick.
kumpata. Is it true kwamba ni ngumu kumpata kwenye WhatsApp, Nyashinski?
no, mimi nilikuwa naongea naye kwa WhatsApp, nilikuwa naongea naye kwa DM na pia nilikuwa naongea naye hata kwa simu pia.
Aha.
Yeah, so akaniambia sawa, na nilivyokuja hapa nikaenda set, akaniambia nitakuja set, na kweli akaja mapema sana kwenye set.
Aha.
Mimi sikusumbuka chochote na nikashoot naye music video ikaisha, na nilivyomtumia tena akapost pia.
Aha.
So nadhani wimbo alikuwa anaupenda, alikuwa anapenda. I think ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri tu.
Have you had maybe time ya kuhang out naye mbali na kufanya tu kazi naye?
Yeah, before watu tulifanya nyimbo, lakini before hivyo nilikuja tena nikamwambia, "Bro, I'm in town." Akaja, nakumbuka nilikuwa nimekaa kuna hoteli, alikuja na ye mwenyewe tu alikuja kunisalimia, na alikuja kunisalimia tena, tukakaa next day tena tukakutana tena lunch.
Ah. Aha. Ah, okay.
Yeah, nishai kuhang out naye kidogo, yeah.
Amazing. All right. Who katika circles, kawaida siku zote tunakuwa na circle ya watu ambao ni watu wako karibu. Circle yako inahusu watu gani? Na hapa nchini Kenya nani ambaye yuko kwenye circle yako?
Kiukweli mimi sina cycle kubwa. Mimi watu wangu nafanya kazi ndo marafiki zangu. My managers, my trainer, ananitrain gym. Watu ambao kila rafiki yangu ni mtu ambaye ana kitu kwenye maisha yangu, yani ndo wao.
Nafanya kazi nao pia ni rafiki zangu. So sina cycle kubwa. Sina marafiki wengi wa hang out, hata wasanii pia, hata Tanzania waga si hang out nao sana, yani sio kwa ubaya wala kwa nini, lakini mara nyingi sana ni nakuwaga na watu wangu sana kwenye movie. Alafu mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. So kwa Kenya nadhani naongea vizuri sana na Sauti Sol, Bien Savara, Bien Savara sana, naongea nao sana sana sana.
Kina Bien. Na hamjaongea kuhusiana na kufanya kazi?
Kufanya kazi, yeah.
You just wait and see, unajua.
Kazi. Speaking of kazi too busy, by the way.
Janga. Eh.
Yeah.
You know that I've mentioned Savara.
Yeah.
Any other artist ambao kwa kweli yani unapangia ama ungalipenda ama una appreciate kazi yao hapa nchini Kenya? Kando na Nyashinski na Savara na Otile Brown.
Sauti Sol napenda sana kazi zao.
Kando na Sauti Sol.
Yeah, Otile Brown au tumtoe.
Kando na wale ambao ushafanya kazi na hao, weka kando.
Khaligraph napenda sana. I think is a beast kwenye rap.
Aha.
Khaligraph namkubali sana. Na napenda zile nyimbo siku kwenye Night Boy, Alo Boy, Nadia, so I'm so proud of her kwa sababu niona jinsi inapotokea. Napenda sana pia.
Hey, Flash. Flash umefurahi.
Flash ana jambo la kusema. Flash ana jambo la kusema.
Yeah, by the way, I want to do something with Nadia.
Namfuatilia.
Yeah, Nadia, I'll be so happy to do something na yeye.
Okay.
Okay.
Aya, mwingine nani? You, sign up.
Sanaipei Tande.
Oh, she got amazing voice, bro. Like, yani favorite artist kwa wanawake.
DJ Flash? Yeye ndio ambao unafagilia.
Nikisikiaga sauti yake, namwambia hadi Otile zile nyimbo, naambia bwana, hii bwana, huyu mwanamke mzee. I say she's amazing. Ni mwanamke ambaye ana bass fulani, kwa hiyo napenda sana naye muziki wake. Gengeton, kuna majina siwajui, lakini I love the sound.
Oh, the sound.
Yeah, Major.
Nilikuwa naenda hapo hata nilikuwa nakuuliza hiyo sound mpya yenye ina bang sana Kenya sasa.
Yeah.
Gengeton. Unajua msanii yote?
To be honest, sijui majina yao, lakini I know.
Wako wengi, hujasikia kama Sailors hivi, kuna Boondocks Clan.
Yeah. Okay, labda ndo sasa hivi uniintroduce.
Lakini sound unaifeel, eh?
Lakini muziki wao na usikia.
Ehe.
Atambua.
Yeah, najua Major pia.
Aha.
Yeah.
I say, when you talk about love, tumemaliza msimu wa love. Wewe Valentine's Day were you how was uliadhimisha vipi?
Yesterday.
Mimi nilikuwa huku kwanza, nimechagua Kenya kuja ku celebrate Valentine.
As in terms of unajua anaweza kuwa yuko mbali mpenzi wako.
What happened? Yes.
No, hamna.
Na what is the situation in terms of nini? Kuna wakati ulitutambulishia baada ya kuachana na dada yetu
Vanessa Mdee.
Yeah, then akaja mwingine Tonaika.
Vanessa. Akaja. Ehe.
Ehe.
Alafu ikaje?
Hamna sasa hivi.
What happened?
Vitu tu it was sio kwa ubaya, lakini haijafanya kazi kwa sababu it's long distance.
Yeah.
Na long distance yenyewe ikaja kusababishwa na pia kazi. Ujue yule msichana wakati niko naye alikuwa amesomea mambo ya udaktari. So kipindi ambacho hata kuja huko ndo amemaliza, so ilikuwa kama zawadi yake ya graduation, amemaliza ndo nikampeleka kutembea vacation nini.
Oh.
So ilibidi kitu alichokisomea inabidi arudi kwa afanye kazi. Mimi pia kazi yangu ni hapa, ni mziki. So afu ilikuwa ni mbali, unaona ni Thailand. Kwa hiyo eh?
Were you compatible? Mlikuwa compatible? Do you think you're compatible, like any, do you feel like yani mlikuwa mnaendana?
Yeah, kuna vitu nilikuwa napenda sana kutoka kwake. Japo there's vitu ambavyo ni vigumu kidogo, unajua jinsi malezi yao na tradition iko tofauti.
Kama kitu gani ambacho kilikuwa kigumu katika malezi na traditions ambazo zilikuvuruga?
Naweza nikasema kwamba unajua wale wenzetu jinsi walivyokuwa wamelelewa kwao na vitu kama vyao, kuna vitu vingi sana wako free.
Eh.
Yani mwanaume unaweza kuwako naye wanakuheshimu kama mwanaume, lakini kuna vitu vingine wanaona kwamba tunaweza wote tukavifanya sawa.
Kama nini?
Equality.
Yani kama mfano ukiwahi kufika nyumbani, if you can prepare something unaweza ukafika.
Cook.
Au umeamka asubuhi, wewe kwa kwanza kuamka, you can do it.
Kampikie.
Yeah, yeye akiwahi anaweza katengeneza, kwamba wanaona kama love is just ni
Do you think kwamba mwanamke lazima ama ni muhimu awe anajua kupika?
kwa mimi ni muhimu kwa sababu mimi kiukweli sijui kupika.
Eh.
Kwa hiyo lakini najifunza sasa hivi.
Kwa hivyo hiyo issue ni mojawapo
Lakini pia mimi sio lazima mwanamke awe kama mfanyakazi pia, lakini
Ah, shukran.
kuna kitu fulani kama kwa mwanaume inabidi uwe nacho as a man, lakini pia isiwe pia too much kwa mwanaume na isiwe too much pia kwa mwanamke.
Aha.
Kiukweli hatuwezi kuwa sawa, mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke, we can't change that. Yeah.
Some people thought kwamba wewe kuanzisha ile mahusiano mengine ilikuwa too fast, especially consider kwamba umeachana na Vanessa. Some people thought like it was a hastily made decision kiasi kwamba ni ndio maana hayakudumu.
No, it was not too fast. Ilikuwa mimi nilikuwa mahusiano yangu yaliyopita ambayo nilikuwa nimeacha before huyo mwanamke ambaye nilikuwa naye, ilikuwa imepita karibia 8 months, 8 months, karibia a year.
Sema kwa watu wa nje ndio walikuwa wanaona hivyo kwa sababu ndio kitu wamekiona, lakini kwa mimi ilikuwa muda kidogo.
Have you moved on?
Yeah, I moved on. Yani sasa
Like right now?
Are you dating?
Ah, no, I'm not dating anybody. Sasa hivi nimeacha, yani I'm just single, I'm just living my life, I'm happy. Nafanya mziki wangu.
Like so story utakwambia bro, yani uko kwenye abstinence kwamba hauhusiki kwenye shughuli.
Hamna kabisa, yani ati hamna kabisa.
Ah, yani niko sina
Kwamba hauvunji amri ya saba kabisa.
Ah, sasa hivyo vitu vingine siwezi kuviongea, lakini kwa kifupi kwamba siko kwenye mahusiano.
Umepanic.
Umefanya Jux anataka
Siko kwenye mahusiano kwa sasa hivi. All I can say is that.
Shughuli ya piga.
Yeah.
Oh jamani.
Jux amesema jamani hayuko kwenye mahusiano.
Amepanic, hayupo.
Kwa hivyo unajua mademu wengi sana hilo kidogo limewapatia faraja sana Jux.
Sana. Dada zangu walinituma salamu na kuambia.
Na naamini.
Alafu unajua sasa hivi nafika hadi hatua naanza kuogopa kwa sababu gani? To be honest, yani na furaha sana.
Eh?
I'm so happy, I'm so free. Yani hadi nasema hivi jamani, mimi nitaweza tena baadaye kuja kuwa na mtu, yani inakuwa kama inanitisha, lakini Mungu anisaidie aisee nisijisahau sana.
Aha. Okay.
I need somebody.
Tunafanya hivi Jux, naomba tu dakika 10 za mwisho za kumalizia malizia kabla uende. 10 minutes before you go.
Yeah.
Tutachukua break kidogo alafu manager tuko kwenye ukurasa mmoja eh? Asante sana.
Just a minute.
Fikiri kwamba mahusiano kati ya msanii kwa msanii hayawezi dumu ama huwa hayadumu, hayawaka. Labda ungedate mtu mwingine ambaye yuko nje ya burudani mambo yangesongea.
Inategemea, vyote vinaweza vika make sense. Ni ngumu kudate ukiwa msanii, kudate mwanamke wa kawaida. Ni ngumu sana kuelewa, sisi maisha yetu sometimes yako complicated sana.
Aha.
Hasa kwa mimi msanii naimba nyimbo hizi, mashabiki wangu wengi ni wanawake issue. So inakuwa ngumu kuelewa. Mnaweza kuwa mkakaa, advantage ipo, disadvantage ni, lakini advantage ni kwamba inakuwa hakunaga mambo mengi zaidi kwa sababu wasanii kwa wasanii mnaelewana, unajua kabisa mtu kwa sababu yeye anajua pia kwamba kuna kukesha studio, kuna mambo ya shows, kwa hiyo kote kuna advantage.
Aha.
Siku ya mwisho ni mapenzi, mtu mkiwa mnapendana mtatafuta tu njia.
Yeah, ku make it work.
Anaweza kuwa wa kawaida msidumu, anaweza kuwa msanii mkadumu pia.
Yeah, kweli kwa sababu Wahu Nameless wamekaa wote ni wasanii na wako kwenye ndoa ambayo imekaa miaka mingi sana.
Yeah.
Maswali ni mengi, najua kwamba mafans wako nayo ya kukuuliza, lakini pia muda ni mchache siku zote, huwezi tosheleza kuweza kuyajibu haya maswali yote, but baadhi ya maswali ambayo pia labda mtu atakuwa anataka kujua ni kwa mfano nikikumbuka hivi like 8 weeks ago hivi ulikuwa Arusha kwenye show ya Wasafi ambayo ilikuwa ni show moja ilikuwa nzuri sana.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Alafu pia baadaye DJ Senorita aliposti kama ambayo yuko katika maeneo ambayo wewe pia ulikuwa.
Yeah.
Ni kwamba kulikuwa na chochote
No.
ama
Nadhani hoteli ambayo nilikuwa nimekaa, niliona hiyo hoteli ambayo nilikuwa nimekaa mimi, kwa sababu pia sio wasanii wote walikuwa wamekaa kwenye hiyo hoteli pia. Ndio maana labda ikasababisha hivyo. Mimi nilikuwa
Watu kudhania kwamba wewe na DJ Senorita kwamba
lakini nadhani hata yeye pia alikuja kwa kazi nyingine, sema watu wake walimweka kwenye ile hoteli pia. So watu wakaunganisha tu dots, mimi niko pale, lakini no, yule ni dadangu, tunaheshimiana sana na support sana kazi zangu, hamna chochote kile.
oh, aha. Na hauna sababu ya kumkana kama angekuwa.
Kwa sababu ni msichana mrembo pia, ni msichana mzuri, why not?
Yeah.
Lakini we don't have anything kiukweli.
Nikikumbuka kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, kuna kipindi kitambo pia kidogo, kuna posti ambayo nilikutana nao mimi mwenyewe ambapo ulikuwa same location na Huda.
Yeah.
Ilikuwa ni video mna shoot, ilikuwa ni project ambayo mnafanya pamoja, ama kwa sababu alikuwa kwenye location, farasi yule yule anaonekana ndio, yani matukio viatu vile vile. So ningependa kujua ilikuwa ni kwamba vacation yako wewe na yeye, ama mlipatana mara pamoja, ama what was happening?
Unajua kwa sasa hivi mimi, to be honest, nikionekana na mwanamke yeyote yule, watajua tu watu, mtasema bwana ni girlfriend wake au nini. Sometimes mimi na marafiki wa kike, ni rafiki zangu nini. Huda alikuwa anakuja Tanzania, mimi nilikuwa na project naye pia nafanya naye. Watu watakuja kujua, sitaki kuongea kila kitu. Lakini ni kweli location tulikuwa wote kwa kile kipindi pamoja, lakini sio yeye ana mtu wake, mimi kama hivyo, mimi sina mtu sasa hivi, yeye ana maisha yake kabisa, anajua yeye, lakini kwa uzuri hata yeye mwenyewe pia mtu ambaye yuko naye anaelewa, kwa hiyo anaona tu kawaida.
Mlikuwa pamoja. Kwa hivyo ilikuwa kwa ufupi, sio kwamba mlikuwa pamoja on a date.
No.
Alikuwa na mshikaji wake pia naye.
Yeah, tulikuwa tuko pamoja.
Yeye na Huda walikuwa pamoja kwenye hiyo location.
Lakini sio kwa mapenzi, kwa kudate labda tumeenda, no. Ilikuwa ni kuna kitu ambacho tunafahamu takiwa na kikiwa tuko tayari.
Tunasubiria hiyo project sana.
Imechukua mwaka bro.
We were waiting for that project.
Yeah, corona pia mambo mengi pia, vitu vingi vimesimama na vimebadilika. So yeah, lakini she is my very very good friend sana yani. Na bado watu wataendelea, wanaweza wakaona vingi zaidi hata hivyo.
Okay.
So yeah, cause ni rafiki yangu.
Ona. Naona Wadila anacheka hapo.
Habari ambayo ishaisema kuhusu ambayo ilikuvunja moyo ama ilikuumiza sana, ambayo haikuwa ukweli, ilikuwa ni gani?
Yeah.
Issue ambayo ishaisema tetesi tu, lakini ilikuumiza moyo sana.
Katika nini yangu yote.
In your career yako.
Ambayo iliniumiza sana moyo ambayo sio ya ukweli.
Labda recent.
Yaani inabidi hadi nakumbuka hivi sidhani sikumbuki. Unajua nimekuwa pia ni mtu mwenye yani moments nyingi mbaya mbaya sasa hivi. I'm always positive. Kwa hiyo haijanikaa sana, sijui ni kitu gani. Labda bro ni kilinipa stress kitu gani manager?
Hamna. Aha.
Sababu hao niko nao sana. I don't remember.
Okay.